Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pap, urahisi wa maisha.
Wadau wa mazingira nchini wamehusianisha uchafuzi wa vyanzo vya maji kuwa ni mojawapo ya sababu inayopelekea kupungua kwa samaki Ziwa Victoria. Wakizungumza hayo Septemba 16, 2023 jijini Mwanza wakati wa kilele cha siku ya usafi duniani iliyokuwa ikiambatana na kufanya usafi katika mto Mirongo. Wamesema japokuwa hamna utafiti wa moja kwa moja, ni dhahiri kuwa uchafuzi wa mazingira hasa kwenye vyanzo vya maji umekuwa ukihatarisha mazalia ya maisha ya viumbe hai wa majini wakiwemo samaki.
Ya hicho kilio cha wavuvi kuhusu kupungua kwa samaki kunaweza kuwa kumesababishwa na sababu mbalimbali. Kwanza, sababu ambayo kitaalamu inakubalika ni uvuvi usioendelevu, kwa maana inawezekana wavuvi wanatumia nyavu ndogo zisizokubalika kisheria au wanavua kupita kiasi kwa kutumia nyavu zao walizonazo. Lakini sababu ya pili ambayo kitaalamu inakubalika pia ni mabadiliko ya tabia nchi, yanaweza kuwa chanzo. Lakini sababu nyingine ya tatu ambayo ni muhimu sana, ambayo hatupaswi kuipuuza, ni uchafuzi wa mazingira. Sasa uchafuzi uko aina mbalimbali. Kuna huu wa taka ngumu, lakini kuna ule wa viuatilifu ambavyo watu wanatumia pembezoni mwa ziwa. Ndio maana serikali imezuia watu wasilime kando kando ya ziwa wala wasitumie viuatilifu. Lakini ufugaji pia unaweza kuwa unaingiza mbolea nyingi kwenye ziwa. Yote haya yanafanya sasa ziwa linakuwa ni kama limejazwa takataka na vitu vingine ambavyo vinasababisha msongo kwa samaki, na hivyo samaki hawezi kuzalia. Kwa nadhani kuna uhusiano, tunaendelea kufanya tafiti, lakini kwa kiasi gani sifahamu. Ingawa ni kweli kwamba utupaji wa taka unaweza ukaathiri mazalia ya samaki, lakini unaweza ukawazonga samaki wenyewe, unaweza ukapelekea pia baadhi yao kufa na hivyo wavuvi.
Niweze kusema hivyo, lakini bado pamoja kwamba ni endelevu, bado tunachoangalia, measures tunayoiangalia ni taka zinazozalishwa versus miundombinu versus ya watu. Sio kama unanielewa. Ila lazima ufanye hizo proportions zote. Hizo ndio za kupa kwamba je, pamoja na kwamba na uendelevu wa taka unadhibiti taka inavyopaswa iwe. Hiyo ndio changamoto. Kwa hiyo tunachotakiwa kusema kwamba hapa ni kwamba miundombinu iwe rafiki, miundombinu iwe ya kutosha, lakini wadau pia wa usafi wawe wengi, lakini pia elimu itolewe. Elimu itolewe. Kwa sababu hizi zote tunazoona ni kwa sababu jamii haina elimu juu ya udhibiti wa taka.
Hata hivyo, kwa mujibu wa takwimu zilizotolewa na The Swedish International Development Cooperation Agency mwaka 2021 zinaonyesha Tanzania huzalisha tani milioni 12.1 hadi milioni 17.4 kwa mwaka. Wastani wa tani milioni 0.66 kwa siku huzalishwa huku kilo 214 hadi 347 ni wastani wa mtu mmoja kuzalisha taka kwa mwaka. Kwa upande wake, ofisa mazingira jiji la Mwanza Fanuel Kasenene ametoa wito kwa wananchi kuweka utaratibu mzuri wa udhibiti taka kuanzia ngazi ya kaya, huku akiwasihi kuacha tabia ya kuilalamikia serikali.
Pia swala la usimamizi linaanzia ngazi ya familia. Tukiona kwenye familia tu hakuna usimamizi tu wa taka ambazo unazozalisha, alafu wazalishaji taka ni wananchi, sawa, na maeneo ya biashara ambapo ni shughuli za wananchi, si ndio? Sasa hili swala ukilaumu serikali au mamlaka zinazosimamia itakuwa sio sawa, kwa sababu serikali kazi yake kubwa ilishaweka miongozo, ilishaweka sheria, halmashauri zilishaweka na sheria ndogo. Sasa ni wajibu wetu sisi kama wananchi kuhakikisha tunafata miongozo na sheria na kanuni zilizowekwa na mamlaka. Sasa ifahamike kwamba leo wewe ukilaumu bila kuchukua hatua, yale madhara yakija yanakurudia wewe.
Nikiripoti kutoka jijini Mwanza, mimi ni Epifania Emmanuel wa Mwananchi Digital.
Kabla tulianza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka. Kisha gari inaoshwa.
Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva, umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.